Leo hii ukame umetamalaki. Ukienda maeneo mbalimbali kiwango cha maji ya bahari kimeongezeka. Maana yake ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini uende katika sehemu mbalimbali utakuta visiwa vingine vimepotea. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukienda kingo za bahari zinaharibika, ni mabadiliko ya tabia nchi. Maeneo mengine yamefanyiwa uwekezaji, sasa hoteli zile hazitumiki, ni mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia ajenda ya ukame, leo hii nchi yetu ukame umekuwa mkubwa sana. Matarajio ya kwamba mvua ilikuwa inanyesha kuanzia mwezi wa 9, leo hii tuko mwezi Januari, mvua maeneo mengi haijaanza kunyesha. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Juzi nilikuwa katika safu za milima Kilimanjaro. Wataalamu wa hifadhi ya mlima Kilimanjaro wamesema wazi kiwango cha joto kimeongezeka, na joto lile wanasema ni kwamba pepo zinavuma kutoka ukanda wa pwani zikiwa kavu, manake saruji katika mlima Kilimanjaro inazidi kupungua. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Kiwango cha maji katika mito yetu, wataalamu wa bonde wanafahamu mtiririko wa maji umezidi kupungua. Ndio maana maeneo mengi sana ya miji leo hii tuna changamoto kubwa sana ya maji. Kiwango cha maji kimepungua karibuni kwa nusu. Lakini ukiachia hapo, katika maeneo mbalimbali ya uzalishaji wa nishati ya umeme, leo hii tunaona kama tumetoka katika swala zima la mgao wa umeme. Kiwango cha maji katika mabwawa ya umeme yamepungua. Yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii sasa tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali, wanyama wakifa, wananchi wengine mpaka wakitaka kujinyonga kwa ajili ya ukame. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Katika hali moja au nyingine, tuna kila sababu ya kuilinda nchi yetu, tuna kila sababu ya kuilinda dunia, tuna kila sababu ya kutunza mazingira.